Waalaikum salam, vipi hali? Salama tu, vipi na nyie huko? Ah, salama. Sawa tu. Sasa mume wangu huku wewe utarudi lini? Sasa hizo karantini zitaisha lini mume wangu? Mimi huku sasa hivi hali yangu ishakuwa mbaya sana, maanake kila kitu kishamalizika. Na hapa nina madeni chungu mzima. Hapo dukani uliponiambia mimi naenda kukopa, lakini time nyingine sasa hivi mimi namuonea vibaya, maanake naona namuhisi hasa yule muuza duka kama mwenyewe atakuwa hapendi. Na maana madeni yashakuwa mengi, siku zinazidi, maana tena kulifanya sina. Mimi naona mtihani tu sasa hivi, kusema ule kweli hali ngumu. Hii karantini hii inatupeleka pabaya sa. Kwani huwezi kupapatua vyovyote vile ukaja huku? Ah, haya bwana. Basi sawa.
Basi jamani, kama nilivyokuambia nikasema hapa lazima nikupate tukalipange ile swali.
Yaani nashukuru kweli.
Kwa sababu maisha sasa hivi ndio yalivyo.
Nashukuru kweli mjomba kukukuta.
Ah, sasa hizi kwanza.
Salama za huko nyumbani.
Safi mjomba, kwema?
Ah, wema.
Naam.
Maana hungu huu ilikuwa ndo nakuja kwako wewe.
Na umebahatika tu kwa sababu nilikuwa na mwenzangu hapa sasa hivi kuna vibiashara vitu vile vya viboga boga huko tulikuwa tunaenda kuvikimbilia. Haya kulikoni?
Mjomba, niko katika hali mbaya. Mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia nina madeni. Yaani nina madeni chungu mzima nadaiwa. Mume wangu toka alipoondoka hapa alipokwenda huko karantini hii imemzulia balaa.
Ah.
Karantini kwa Uchina umwe.
Mume wangu yuko China. Na hivi nimezidiwa, sina hata cha kukila. Leo ndo nimesema hapa muda huu mimi naacha kupigana simu na yeye, kuongea na yeye. Ndio nakuja kwako wewe, kaniambia nije kwako wewe angalau nifanye maarifa. Maana hata cha kukila sina. Sasa mbona mjomba, mbona unanicheka?
Mjomba wangu kisirani. Kwa nini? Na kisirani kweli kweli. Na mimi kila siku nasema ule mjomba angepata urefu kidogo kama wako, basi angesumbua dunia.
Sasa mjomba,
Ule mfupi alionao ni mshezi kama hivyo. Ina maana mumeo kabisa kakwambia sasa uko karantini.
kwa hiyo ndio hujui? Hujui kama mume wangu mimi kasafiri kende zake huko, si ndio China, si ndio wapi, kwa karantini hii ndio imemzuia.
Na wewe umekubali kubeba madeni, kakupigia simu kakope, nenda hapa nenda hapa, yeye yuko karantini.
Ndio alikuwa ananitumia mpaka sasa hivi hanitumii tena, kwa hiyo ndio nimeingia madeni na kuopa.
Sasa nisikilize. Bwana, huyu ndo mke wa mjomba wangu. Yule aliyokuambia.
Aha, yule mfupi.
Utanifahamu yule mfupi yule ndo mkewe. Sasa mimi nakwambia hivi mjomba. Serikali ilipoweka kitu karantini, sio kwamba labda ilipenda sana kuwaweka watu sehemu. Ile ni kwa sababu baada ya kuja maradhi kwa ajili ya usalama wa walobakia wengine, ina maana wale wekwe kule kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kuangaliwa maradhi yapo ama hayapo. Lakini sasa sisi mbona jamii tunalichukulia vibaya ile swala? Ina maana sasa hivi mtu akishakuwa na sehemu ya kujificha kijana jike chengine anasema kwa karantini. Unaliona balaa hilo?
Kwa hiyo mume wangu mimi na mwanamke.
Mumeona karantini ile nayo, labda karantini ndogo alionayo.
Unasema?
Ehe, ana karantini ndogo nakwambia kisilani yule. Na kama nataka kujua mjomba, mimi leo nakupeleka kwa mumeo alipo.
Ah, twende twende.
Na kupeleka huko mwenzako itabidi tuanze tu kwanza.
Twende mjomba, twende mjomba. Aka ina maana mimi ananidhalilisha hivyo kumbe yako na mwanamke.
Kangoja karantini.
Twende mjomba, mimi naona unachezea.
Mimi nakwambia mjomba wangu kisilani yule. Yule ndio maana kama mfupi kama kibafu kitamli. Yule mfupi kama dafu kitamli kwa sababu ya mashaka yake.
Ah, mwanangu.
Mshenzi mtoto yule.
Mimi nakwambia uko leo mimi huko nikifika mimi atanijua mimi nani. Mawili akaenda mimi au akaenda
Ah, sijakwambia tukagombane na mumeo. Ninakupeleka kwenye karantini ndogo.
mjomba, haiwezekani.
Ila linakuwa sisi suluhisho.
Ehe.
Suluhisho twendeni tukamuone.
Au sikupeleke kwa sababu nitaonekana vunja ndoa mimi hapo.
Hapo
Au simpeleke.
Twende.
Haya basi twende. Twende. Twende.
Karibu.
Karibu.
Haya, asante. Habari yako?
Salama yako.
Nzuri. Vipi salama?
Salama, asante.
Nilikuwa na shida ya Makame.
Makame wewe wa nini? Na wewe nani mpaka unamuulizia Makame?
Kwanza yumo hayumo?
Wewe nani mpaka unamuulizia Makame?
Wewe muite tu. Atakapokuja hapa ndo utajua kama mimi ni nani au vipi.
Kama hujajitambulisha siwezi kumuita.
Mimi dada yako.
Dada yake wa wapi?
Kwanza yumo hayumo?
Hayupo.
Hayupo. Haya, kama hayupo.
Samahani dada.
Kama mtoe nje.
Ni mtoto wewe umemuona huyu?
Mwambie aje. Sasa kama hayupo nipishe mimi niingie ndani.
Wewe nani mpaka hauwezi kuingia ndani kwangu.
Nipishe niingie ndani sasa nikamwangalie.
Wewe nani?
Mimi nani?
Vipi vipi mke wangu huko mama? Nani huyo?
Ni na mke wako hapa.
Si huyu dada hapa yupo tu
Toba.
Wewe hapo nataka utoke, nataka utoke hapa.
anajileta leta.
Kwa usalama wako na usalama wangu. Hapa nataka utoke.
Wewe nani atoke?
Wewe utakuja kunisikiliza. Ah, hebu nipishe mimi.
Subiri kwanza. Subiri.
Nipishe, nipishe, nipishe mimi.
Wewe dada vipi? Subiri kwanza.
Nakwambia mimi nipishe nipite.
Humu ni kwangu, umesikia eh?
Ni kwako ndio eh.
Katika nyumba yangu hawezi kuingia mtu yoyote. Yaani kwanza sikujui, alafu ingie ingie ndani kwangu kwa niaba gani?
Hunijui eh? Sasa kama hunijui mimi nitakufahamisha mimi huyu ni mume wangu.
Sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu.
Huyu mimi ni mume wangu.
Vipi mama?
Utakuja unamaliza na kitu gani?
Subiri, leo unamalizana nani? Tutazungumza vizuri, nimekwambia nitakupigia simu.
Toka nje basi. Huyu kapumbavu
Tulia kwanza.
Ah, wewe kunipa kazi yako tutoe ndio umekuwa mtihani.
toa nje.
Tulia, hata kazi tu mwache mume wangu. Wewe vipi?
Toba, subiri, subiri, subiri.
Huyu dada vipi huyu? Hebu subiri kwanza.
Mke wangu, mke wangu, subiri, mke wangu, subiri, mwache nimalizane.
Uondoke.
Mwache, mwache, mwache mke wangu.
Sasa nimuache kwa
Toka. Hebu mwachie.
Mwache, wewe mwache,
Mwachie,
niaba gani?
nitamalizana na mie,
mwachie kwa niaba gani?
Huyu nani mpaka nimuache?
Mie nani?
nitakufahamisha, nitakufahamisha, nitakufahamisha.
Nitakufahamisha toka. Atoka.
Haiwezekani, mfahamishe ndipo utoke.
Haiwezekani gani? Toka, mwache, mwache toka.
Hawezi kutoka hapa mpaka mfahamishe.
Hawezi eh? Hawezi eh?
Na wewe nani?
Wewe, toka huko.
Kama mie nani?
Wewe nani?
Utanijua mie ni nani?
Jitambulishe wewe nani?
Mke wangu wa mambo mengine tutamaliza.
Kwani nikwambia mara ngapi? Mimi mume wangu huyu. Mimi ni mume wangu ndio. Toka nje.
Hebu subiri kwanza.
Nisubiri kidogo, toka nje, toka nje.
Mbona hakuniambia kama mwanamke?
Subiri, mke wangu hapa tutaumizana.
Mbona hakuniambia kama mwanamke?
Asema, utajua na wewe naye, asema.
Sikiliza. Sasa mambo tutamaliza, ndio umekuja huku huku.
Huyo mkeo na mimi nani? Mimi nani?
Ndio China hapa eh? Nakuuliza hapa ndio China. Hapa China hapa.
Sikiliza, huyu mke wangu, huyu mke wangu.
Mkubwa wewe.
Toba hela.
Na bado tena nasema mwanzo
Shana kwa hivi pumbavu mkubwa wewe.
Mke wangu mimi nimekwambia nini?
leo mwisho leo, wewe wako kanyage kwenye nyumba yangu.
Mke wangu mimi nimekwambia niko karantini huku,
Muangalie vile.
Hapa ndio China nakuuliza.
nimekuja tu kupewa dawa huku.
Wewe unaniambia mimi karantini hapa ndio China.
Mke wangu yule pale dokta, yule pale dokta mke wangu
Unanilaza na njaa mie.
Wewe tena ukome wewe, wewe ukome wewe.
kanichukua kule.
Wewe unanilaza mimi na njaa.
Mimi dokta mimi.
Madeni mtaa mzima mimi nadaiwa.
Wewe kumbe naambia huna mke.
Unaniambia nenda kwa mjomba. Nenda nikakope. Leo kumbe wewe.
Sasa mke wangu mimi kweli mwana, mambo gani ya mke wangu?
Wewe nakwambia toka nje.
Toba, toba. Nakuja naenda kuchukua balesi.